Naam, karibu tena kwenye kipindi Micharazo Michezoni ndani ya KUTV, ikiwa ni saa 7:30. Saa nzuri sana pia kumkaribisha mgeni na kupata kuzungumza kuhusiana na ambayo yanaibuka kutoka Qatar tangia ufunguzi wa jana hadi mambo ambayo tunatarajia leo kutoka saa 10, yani ndani ya tuseme masaa mangapi haya, mawili matatu hivi, itakuwa mechi bab kubwa pia inasakatwa. Uga ni Khalifa International Stadium. Kuna kitu kingine pia watu walizungumza jana kuhusiana na ule mpira ambao ulitumika kwenye mechi dhidi ya Qatar na Ecuador. Yaani ukiupiga tu kama mtu wa kijiji Empire Cheka kutaja, lakini hii ukienda kupiga piga tu hivi hauwezi funga bao. Wanasema kuna huu mpira ambao unaitwa Adidas Al Rihla, unamaanisha the journey, kumaanisha unasafiri kwa kasi sana. Tofauti sana na mipira mingine ambayo imeweza kuundwa na Adidas. Ndio mwaka wa 14 Adidas anaunda the official match ball ya World Cup. Hii Al Rihla ambayo ndio the journey, wanasema kwamba kulingana na Adidas, Al Rihla una uwezo wa kusafiri vizuri hewani ukilinganishwa na mengine ya awali. Zaidi umetengenezwa na glue na rangi kutoka kwa maji na ina teknolojia ya kisasa ya CRT Core. Ina maana una uwezo wa kusafiri kwa kasi na bila kupoteza mwelekeo na kutumika kwa muda mrefu kwenye mechi za dakika nyingi. Speed shell, yani ni ngozi ya polyurethane. Ndio mpira huu ambao unaitwa Al Rihla. Kumbuka 2018 ulikuwa Telstar 18, ulikuwa pia tofauti. 2014 ilikuwa Brazuca. Brazuca ndio mpira wa kwanza wa World Cup ambao mashabiki walipewa ruhusa ya kuupa jina. Brazil wakasema Brazuca. Alafu si mnakumbuka South Africa Jabulani ambao ilikuwa I think ndio the most controversial official match ball ya World Cup, yani kuwaitolewa na Adidas. Wachezaji wali complain, sijui kama ilikuwa Afrika tu, wali complain sana. Jabulani wanasema kwamba mchezaji mmoja pekee ndiye alikuwa the master of the Jabulani, Diego Forlan wa Uruguay. Jamaa alikuwa hatari sana, kipiga mabao safi safi na Jabulani. 2018 nani ndio alikuwa top scorer? Lionel Messi ilikuwa 2014 na Brazuca. Sijui mbona sikumbuki Telstar nani alikuwa top scorer. Sasa hii Al Rihla, wache tuone nani ndio atakuwa top scorer, ama nani unahisi atakuwa top scorer na hii Al Rihla ambao ndio jina lake la Kiingereza ama Kizungu ni The Journey. Yani World Cup huwa inapigwa investment nyingi sana kutoka kwenye mipira, na kitu kingine pia Al Rihla imeandaliwa ama imeundiwa Egypt, imeundiwa tu hapa Afrika. Sasa mbona Waafrika tusifanye vizuri na huu mpira ambao tumeundia hapa nyumbani? Mgeni karibu kwenye studio, niko na Silas Mwangi, shabiki sugu sana wa Arsenali. Lakini do we care? We are in the World Cup. Who cares about EPL now? Who cares? Eh? Karibu sana Silas, hali vipi?
Niko shwari.
Naam.
You need to care.
Why should we care?
Timu kubwa, unapotaja timu ya Arsenal ni timu ambayo unachukua muda wako kusema.
Ukubwa wa Arsenal uko wapi?
Nipe kwenye ligi nani anaongoza? Nashukuru.
Sasa hebu niulize, kwani
Arsenal si timu ya hivi hivi kakangu.
lakini natumai unajua ndio mara ya 5 Arsenal inaenda Krismasi ikiwa juu ya jedwali. Na ni mara moja pekee ambayo imeshinda ligi.
Vile vile historia huvunjwa. Na sisi ndio tutavunja historia hii. Ndio. Ngoja uone.
Arteta anatetemesha.
Ngoja kakangu nikueleza. Timu kubwa Arsenal.
Usitumie timu kubwa, sema tu Arsenal.
Hapana, hizo ni kejeli.
Sasa ukubwa wa Arsenal wapi?
Mimi nimekuuliza tu swali jepesi.
Mna wachezaji wangapi kwenye World Cup kama nyinyi ni wakubwa?
Takriban 7.
Takriban 7, wataje.
7. Nipe Ben White. Gabrieli. Niendelee. Timu yako iko na ngapi?
Manchester, the great Manchester United. Piga wachezaji watano, si wachezaji tu kwenye kombe la dunia. Starting 11. Lisandro Martinez, Cristiano the Great, the GOAT.
Hey. Hey. Hey.
Mzee, acha nikwambie, nyinyi mko na GOAT.
Sasa.
Sasa ni mko na GOAT.
Tunamuunda. Tunamuunda. Tuna mbuzi yetu.
Lakini hamna.
Unajua siku zote, unajua ndio umesema the great.
The Great Manchester United.
Unajua ni mawazo yako kusema the great.
Karibu sana kwenye kipindi.
Anashukuru.
Kombe la dunia limeng'oa nanga. Jana hali ilikuwaje kwenye ufunguzi mechi ya kwanza, ulionaje hali pale Qatar?
Katara wale ni wachimbaji mafuta.
Hela zipo.
Hela zipo na siku zote tunasema kama una tajriba, hata ukuwe ni mwanafunzi wa aina gani, hauwezi kuwa na uwezo. Qatar walijaribu. Mimi na wewe tunafahamu kuwa hakuna pahali Qatar walikuwa wanaenda. Tusidanganyane. Unapoangalia
Bana, unasemaje mashabiki baada ya dakika 60 bao mbili walitoka kwenye uga? Inamaanisha expectation, unajua kwenye group walisema ni vigumu kucheza dhidi ya bingwa wa bara Afrika Senegali, yule Uholanzi ambaye amepiga semifinal kwenye amecheza vizuri kwenye Euros, amepiga vizuri kwenye Nation League, lakini huyu Ecuador tutaua, tutaamka na yeye. Ilikuwa matumaini ya Qatar,
Unaposema wanafunzi wachezaji kutoka kwenye uwanja, mafans walitoka, na nakumbuka kuna timu fulani ambapo walipopigwa, sijasema ni Manchester, sijui ni United ama City, pia mafans walitoka.
walitoka.
Unajua inategemea mafans wa aina gani.
Yeah.
Na ni kawaida unajua.
Hizo labda tabia za City, Manchester ngumu.
Wewe ndio umesema City lakini mimi nimesema United.
Naam.
Sasa unapoona mafans washatoka uwanja, kuna jambo ambalo liliwauma. Unajua Qatar imeandikisha historia kwanza, ni timu ya kwanza kupigwa nyumbani. Unajua wanasema siku zote mcheza kwa utuzo. Qatar wakutuzwa. Lakini unapoangalia mchezo wa Ecuador, huyu mfungaji wa Ecuador ambaye saizi ana mabao mawili, huyu jamaa anaitwa Valencia.
Naam. Naam.
Ni mchezaji ambaye anachezea timu ya Fenerbahce na ni mtu ambaye ni ameishi kufunga goli.
Naam.
Anachezea kwenye Turkey.
Akona matano sasa kwenye World Cup, jumla ya matano.
Jumla, si ndio unaona?
Ndio top scorer wa Ecuador sasa.
Ndio. Na hii timu ya Ecuador msiangalie hivi hivi. Hii timu ambayo tayari washatoka sare na Brazil. Mwaka huu bado vile vile wametoka sare na Argentina.
Naam.
Timu yako. So sio timu ya kubahatisha bahatisha.
Sasa kwani unaniambia ni kama ni historia? Si kuna draw, win na lose.
Unajua ulipoanza ulitetea sana Argentina hiyo.
Sikuwatetea bana, wale wakali. Angalia kwanza jezi hatari, wachezaji hatari. Yani tuko na style zote za kusakata. Wewe unasemaje kuhusu Argentina?
Unaposema Argentina
Hebu kwanza una support timu gani kwenye World?
timu kubwa, timu ya Louis van Gaal. Nzi.
Sasa pole pole, kwa sababu umepotea njia. Hata hujaijua njia, ushapotea. Yaani unatafuta ziwa na hata huwezi fuata mto. Sasa Holland washindwe 2010, 2014, 2018 hawakufuzu. Nini kinakufanya ufikirie sasa ndio watafanya vizuri?
Unajua unaponiambia Uholanzi ni timu ambayo unapoangalia kutoka zile mechi ambazo wamekuwa kwenye kombe za dunia, Uholanzi wamekuwa wakifika mbali. Kama si semis ni quarters. Mwaka huu wako na Louis van Gaal na ni kocha ambaye anapopata wachezaji kina Memphis pale, kina Van Dijk, mchezaji wenu Malaysia amekuja. So ni timu ambaye ukiangalia vizuri wako na utangamano kabisa. Na kwa leo unaona wanapocheza na Senegali karibu takriban game 19 wameshinda 12. So huyo leo itakuwa 13.
Sasa wewe umesema wamepiga 19 wameshinda. Sisi Argentina tumepiga 35 unbeaten.
Unajua inategemea timu gani ambayo unacheza nayo.
Kwa nini tusishinde taji?
Bolivia.
Aha. Sasa wewe Luxembourg, Lithuania.
Mimi namcheza na Mbelgiji.
Sasa
Mimi nacheza na Mbelgiji. Kumbuka Netherlands amecheza na Mbelgiji juzi akampiga moja.
wacha hii sasa tupige uchambuzi. Hakuna mpinzani, hakuna upinzani ngumu kama wa South America. Hebu fuata safari ya kufuzu kombe la dunia ukitoka South America. Unacheza dhidi ya kila timu.
Hebu nikueleze.
Sawa? Kwa hivyo si eti kwamba ati Argentina amechagua kucheza na Bolivia pekee. Amecheza na Bolivia, amecheza na Brazil, amepiga Uruguay. Sasa mbona uangalii matokeo yake na Brazil?
Timu na
Hapa Ulaya ni mnawekwa kwenye kundi Netherlands, Romania, Lithuania, Belgium, Luxembourg.
Luxembourg.
Alafu sasa unatuambia ati nimepiga 19.
Unajua ndio umepanga hicho kikundi. Unajua ndio umepanga hicho kikundi. Bwana Piches, wewe ndio umepanga hiyo kikundi.
Naam.
Unapoangalia Argentina anapokuwa kwenye kikundi chake unapata anacheza na Costa Rica, Bolivia, Jamaica.
Naam. Wakali. Wakali. Hapana, Jamaica si wetu bana.
Kwa mfano, nakwambia kwa mfano.
Jamaica ndio huko North America wewe.
Ndio nakwambiaje, unapata kwa zile michezo ya kutangamana ile friendly.
Naam.
Unapata poa Jamaica. Mimi napewa Belgiji ama Poland. Alafu unataka kudhibitisha nguvu zangu na zako. Kakangu.
Mimi nataka nikuonyeshe Netherlands journey to the World Cup.
Unieleze, ni vizuri kunieleza.
Tuone walicheza na kina nani.
Anza mwanzo, hivi juzi walicheza na nani walipopiga Belgiji moja?
Unawasifu sana.
Amecheza na Wales.
Ubelgiji nani sasa? Ubelgiji hawajui mpira bana. Wameitwa Golden Generation tangia 2014 mpaka leo. Golden Generation, Golden. In fact nasikia vibao wanatumia jina the Red Devil. It's a shame.
Nashangaa unaposema Belgiji wajui mpira. Unaona mpira gani? Unaona mpira wapi wewe?
Hawajui. But hawajui wameshinda nini na hiyo mpira.
Unaona mpira wapi?
Belgiji hawajui mpira bana.
Unaona mpira wapi kakangu?
Aya, wacha nikitafuta hii jinsi walifuatafuata safari yao ilikuwaje. Tuzungumze kuhusiana na Ecuador.
Ecuador no?
Kwenye kundi A, timu yako Netherlands, sawa hajasakata lakini anacheza leo dhidi ya Senegali saa 1.
Ndio. Saa 10 kamili. Ndio.
Ecuador yuko juu ya kikundi na alama tatu muhimu sana. Kila mtu anajua kwenye kundi A, mechi dhidi ya Qatar ndio mechi rahisi kwa hawa wapinzani watatu.
Ndio.
Iwapo Netherlands apate ushindi leo, ako juu. Ina maana sasa pressure itakuwa kwenye Senegali, ampige Qatar na ampige Ecuador. Hawa Ecuador kutoka jana, kumbuka ndio kikosi kichanga sana, sawa tukiwa wameshikania hiyo nafasi pia na Ghana. Unaonaje hawa Ecuador kwenye hili kombe la dunia? Labda ndio baadhi ya mataifa ambayo tunasema ni dark horses.
Unapoangalia kwenye kundi A, nashukuru kwanza. Mpira siku zote wasema ni dakika 90.
Naam.
Na unapoangalia kwenye kundi A, kwanza Qatar au nambari 4. Ecuador atajaribu sana. Kujaribu na atajaribu. Msenegali hatakubali kupigwa mara ya pili akipigwa leo. So hiyo mweke Muholanzi wa kwanza. Kwa mabao Msenegali atashinda na unapata kwenye kundi A.
Bila Sadio Mane bana.
Hamna shida. Kuna mchezaji wa Watford anaitwa Sarr.
Naam. Ndio sasa tapiga mabao.
Ndio yule jamaa acheza soka safi sana, eh?
Na ni kweli kwa sababu ndio yeye na Mane ndio wachezaji nadhani pekee, wachezaji watatu pekee kwenye kikosi cha Senegali ambao wameweza kufika 10 and more goals.
Ndio. Ya, ndio nimekwambiaje? Na kwanza Senegali itakuja na ile ushindi wao, ndio mabingwa wa Afrika. Unajua wako na ile motisha. So unapoangalia kwa ufupi kwenye kundi A, kwa upande wangu nitamweka Mholanzi wa kwanza.
Alafu Senegali.
Msenegali atajaribu sana, kakangu atajaribu sana.
Uafrika ndio inafanya umweke ama
Hapana, unajua unapoangalia mchezo wa Senegali unafurahia. Unajua unapoangalia game ya Senegal unafurahia. Ni watu ambao wanajituma. So ni timu ambayo naiamini.
Ecuador Luele.
Walishinda.
Hiyo ndio mwisho yao.
Nakwambiaje? Walishinda, lakini unajua mpira unaobadilika.
Naam.
Ndio.
Haya, nataka pia tupige uchambuzi wa kundi B ambalo mechi zinakuwa zinasakatwa leo. Ni mechi nzuri sana, lina utamu wake, hasa ukizingatia pia historia za kisiasa siasa na mambo.
Ndio. Kabisa. Ndio, ha.
Wewe umeisifia hii Netherlands. Yaani Netherlands ndio wa qualify, walicheza dhidi ya Gibraltar, Latvia, Montenegro, Norway, Turkey. Wakifika semi ni Mungu.
Siku kama ya leo nitakukumbusha. Najua utaniita kwenye show bado.
Nani? Van Gaal, mtu anatumia makaratasi, watu walienda kwenye tablet na kompyuta.
Nitakukumbusha. Nitakukumbusha, nitakukumbusha. Mimi unajua. Nitakukumbusha siku kama hii ya leo.
Haya, kundi ba.
Kundi baba basi nieleze.
Kundi ba, yuko Uingereza ambaye atakuwa anaanza sakasaka zake leo dhidi ya Iran.
Iran kabisa.
Iran, kocha wao Carlos, very experienced, ndio mara yake ya tatu anaingia kwenye kombe la dunia na Iran.
Carlos namfahamu. Yeah.
Kumbuka 2018 alicheza dhidi ya Portugal nadhani na nani na Spain na akamaliza watatu. Karibu karibu afuzu.
Ndio.
Iran hana uoga, ndio hana majina tajika, lakini ana nguvu za kumsimamisha Uingereza ama hana. Ama kwenye hili kundi Iran, Uingereza, USA, Wales, nani ndio atatamba?
Kwanza unapoangalia mechi baina ya Iran na Uingereza, Southgate itabidi akuje. Unajua walikuwa mabingwa wa mwaka wa 98 kama sijakosea.
Naam.
Wanaitwa Simba watatu, the Three Lions. Kwa upande wangu mabao yatakuwa mengi. Kwa faida ya mwekezaji naweza kumweleza kuwa Mwingereza atashinda, si kiduchu, lakini mawili hivi.
Naam.
So Mwingereza leo nampania sifa, ndio nampa Mwingereza.
Unampa Mwingereza.
Na alafu game ya pili umeniuliza about kuhusu Poland na ni Wales na
Haya. Yuko Wales alafu yuko USA.
USA. Game ni ile inaitwaje?
Vijana wachanga, naam.
Game ya sare. Nakwambia ni game ya sare. Ni game ya sare naweza kueleza.
Haya, hebu niambie kama hii possible starting lineup yangu itakubali. Jordan Pickford kwenye Uingereza, Kieran Trippier, Stones, John Stones, the great Harry Maguire, captain wa Manchester United, Luke Shaw,
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ngoja kwanza. Umesema nani?
the great Harry Maguire, the captain, the official captain of Manchester United. Nani ajui?
Unapotumia jina The Great, unajua wazungu unapotumia jina The Great ni jina ambalo liko na mvuto sana, lina mvuto. So tafadhali sema Harry Maguire, nitashukuru.
Hapana, mi namjua kama the great Harry Maguire.
Aya, Maguire basi, ehe, hizo tatu hapo. Aha.
Haya, Luke Shaw toka Manchester United.
Luke Shaw yuko sawa. Awe na mkubwa.
Haya, katikati Declan Rice, Jude Bellingham, Bukayo Saka kutoka Arsenal, Mason Mount kutoka Chelsea, Raheem Sterling Chelsea, alafu Harry Kane Tottenham.
Aha. Ay, sasa Dortmund ule. Sasa nashukuru.
Nani ambaye unahisi anafaa hafai kuanza kwenye hiki kikosi?
Kwanza turudi nyuma pale. Hapo unapomwangalia Harry Maguire, kwa kusema kweli, mechi ambazo amecheza nazo Manchester amekuwa na shida kidogo, kumekuwa na tatizo. Na iwapo ataanzishwa, ingekuwa vyema iwapo kama ni Southgate. Kama angeanzisha Dier huyu.
Lakini huyu Harry Maguire partnership yake na John Stones imekuwa nzuri, wamefika Euro, kwenye timu ya taifa wamekuwa wazuri, World Cup walicheza. Yani huhisi ni vibaya kubadilisha hii partnership ambayo imekuwa na uzoefu? Hata John Stones mwenyewe kwenye mahojiano na BBC alisema kwamba yeye na Harry Maguire, hata Harry Maguire awe hajacheza mechi yoyote kwenye ligi, anahisi partnership yao ni nzuri sana pale kwenye central defense.
Kumbuka tunaongelea kuhusu kombe la dunia na ni kombe kila mtu anahitaji. Hili kombe kila mtu analihitaji ambao anacheza huko.
Naam.
So kwa upande wangu napomwangalia hapo Harry Maguire bado na shida naye kidogo.
Sasa utasema Harry Maguire atoke waweke nani?
Dier ama unamwona vipi?
Eric Dier awekwe hapo washirikiane na Stones.
Ndio. Alafu tuende pale about kuhusu Stones pale, kuhusu huyu jamaa anaitwa Mount. Iwapo ungechezesha na Foden, ndio pale amweke Foden kama false, ingekuwa game afadhali.
Naam. Naam. Hauna shida na Sterling?
Sterling wacha ingia dakika 70 akimbia kimbia nitasaidia sana.
Mimi Uingereza hata waweke wachezaji 10, 20
Lakini watajaribu. Robo final watafika.
robo finali.
Robo nao final watafika.
Nani anakumbuka nani alifika robo finali?
Eh?
Sisi tunakumbuka mshindi. Haya, Iran ambao kweli najua wengi watasema si wajui Mohamed wengi sana. Huyu mlinda lango wao anaitwa Beiranvand ameshikilia rekodi ya the biggest throw 66 yards, yani ni karibu 66 meters and some millimeters.
Ya, nakumbuka.
Alirusha kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia 2018 na I think ilikuwa karibu kuassist. We bana, huoni huyu jamaa atarusha alafu Harry Maguire ataassist huko kufungia Iran?
Unapomtaja mchezaji kama huyo unanikumbusha mchezaji wa Stoke City alikuwa anaitwa New Delap. Vivyo hivyo alikuwa anarusha lakini hawafungi tena. Unajua ni jambo tena nini? Kurusha si hoja.
Naam. Bora unarusha ifanye nini?
Yaani ndio, kurusha si hoja.
Yaya, nadhani ni kikosi chao ni huyo Beiranvand, Muharami, Pourangiraji, Hosseini, Mohamedi, Nourollahi, Ezatolahi, Hajsafi, Jahanbakhsh. Mzuri sana huyo na ana uzoefu, Taremi alafu Amiri.
Ndio, but ndio.
Kocha wao usizingatie hata kikosi. Kocha Carlos ni kocha ambaye ako na uzoefu sana kwenye kombe la dunia na ni kocha ambaye kweli hata dhidi ya mataifa ambayo yana uwezo mzuri huwa anafanya vizuri sana. Zingatia Portugal, zingatia Spain kwenye kombe la dunia 2014, 2018, 2014 alikuwa Na Argentina, Nigeria na Bosnia. Alipigwa bao moja pekee na Argentina, akapiga sare na Nigeria, alafu akapigwa na Bosnia. Huwa Iran wanapoteza zile mechi rahisi, lakini zile ngumu wanaweka sare sare ama wanakazakaza sana. Safu yao ya ulinzi nzuri sana, labda itawasaidia dhidi ya Uingereza ambao labda watakuwa frustrated, alafu kwenye nerves, unajua mechi ya kwanza iko na nerves nyingi sana,
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Lakini nimekueleza kwamba leo Uingereza wanakuja na ile mafikiri lazima tushinde sisi. Kushinda ndio maono yao. So jambo la busara ambalo naweza kueleza kuwa Iran nao watajaribu, kujaribu nao watajaribu.
Kila mtu anakuja kujaribu.
Hapana. Kuna watu wamekuja na ushindi. Timu kama Uholanzi imekuja na ushindi. Basi wacha tuachane na Uholanzi. Wakati unapomwangalia Iran, kujaribu nao atajaribu kupunguza ile mabao, ndio.
Naam, but mwisho mwisho tu lazima dawa itadungwa.
Dawa itadungwa na mgonjwa atapona.
Haya, mechi ya Senegali Netherland, umesema bila Sadio Mane Senegali wana nafasi dhidi ya Uholanzi ambao umeisifia sana na Louis van Gaal.
Ndio. Yeah. So Mholanzi ni anashinda
Mangapi labda?
mawili.
Bila jibu.
Ndio kakangu.
Eduardo Mendy bana, mlinda lango mzuri sana wa Chelsea.
Mlinda lango wa Chelsea, unapoangalia mechi zake za Chelsea, utazaona mechi zake sio za, amekuwa akijaribu kuwa na ako na shida sana pale nyuma.
Naam.
Na Chelsea wamefungwa.
Koulibaly
Jina kubwa, matokeo yale yale, na tofauti na Harry Maguire.
abana kwenye timu ya taifa mzuri.
Wacha tutaona. Si nimekuambia kakangu.
Wewe unasema kwa sababu unaisupport Uholanzi.
Wacha, mimi ni mdadisi, naongea kama mdadisi. Sitaki kudanganya.
Haya, Wales dhidi ya Marekani, sare sare.
Ile ni sare.
Na nafasi za Wales labda wakirejea kwenye kombe la dunia baada ya miaka 64, wako na Gareth Bale.
Aha.
Wamechongolewa sana na wachanganuzi wa kuna kipindi mimi napenda kusikiza sana kwenye Talksport. Kuna mmoja mchanganuzi bana alisema Wales, yani top 30 players wa England, hakuna mchezaji wa Wales anaweza ingia kwenye hiyo orodha.
Aha.
Alafu Ampadu alikasirika sana. Alisema hiyo Uingereza inajisifu nyenye nyenye nyenye, alafu wako kwenye kundi moja.
Wales England.
Itakuwa mechi nzuri.
Itakuwa mechi safi ya kukata na shoka.
Nafasi za Wales na USA ni finyu kwenye hili kundi.
Nafasi ziko finyu finyu finyu. Unajua tusimtegemee mchezaji wa USA ambaye ni Pulisic.
Naam.
Tusimtegemee sana.
Naam.
Ya, unajua ni mchezaji mmoja.
Naam.
Ndio.
Wesi nimeona pia kuna vijana wachanga.
Kuna huyu James hapa, huyu James huyu wa timu alikuwa Manchester.
Naam.
Ndio.
Pale kwenye Wales.
Ndio. So game ya leo baina ya Chile, Wales na USA. Eka sare.
Haya, ndio ni kama umetupa unini wako hapo uchanganuzi wa aina yake hasa kuhusiana na hizi mechi za Group B. Kesho pia kuna mechi babu kubwa ambazo zitakuwa zinasakatwa.
Aha.
Argentina saa 7 dhidi ya Saudi Arabia.
Aha.
Mwanzo wa safari ya sakasaka za Argentina na Lionel Messi wao. Unaonaje hapo?
Argentina naye kwenye kundi ambalo atafuzu.
Kufuzu, najua atafuzu.
Kufuzu na atafuzu.
Naam.
Mabao kesho yatakuwa takriban si mawili matatu kuendelea. Argentina kesho atashinda.
Naam.
Kama ni mechi ambayo kuna ufunguzi nitakuwa.
Nafasi za Argentina unahisi ziko vipi labda kwenye kombe la dunia?
Inategemea wanapoingia kwenye nusu final, robo finali.
Naam.
Watapewa timu gani? Iwapo watapewa Muingereza.
Iwapo atafuzu kwenye kundi, huenda atapatana na no, yuko group, atapatana na group D kwa sababu group A huenda watapatana na group B ambao ni akina Uingereza.
Ndio.
Lakini safari ya Argentina lazima apatane na Ufaransa mahali ama Brazil.
Sa? Na mimi na wewe tunafahamu matokeo. Unajua Argentina ni timu yako.
Sasa Brazil si alipigwa kwenye Copa America kwenye fainali, nini ambacho tofauti?
Walimpiga ngapi? Moja. Dakika ngapi? Mwisho mwisho.
Sasa upige bao dakika ya kwanza, upige ya 90 ama upige ya 100, si ni bao tu la ushindi?
Lakini hii ni bao la ushindi, lakini mwanzo za Copa America nani amekuwa akishinda? Si ni Brazil?
Alafu kwani Brazil yeye alishindwa kufunga dakika za lala salama kwa nini?
Hapana, kulikuwa na ile mshike mshike pale ile wakati wa mchezo wa South America.
Mshike gani?
Kulikuwa na shida kakangu.
Sasa kwani corona ilikuwa Argentina, ilikuwa Brazil pekee?
Si hivyo, sijasema hivyo, nimesema kuhusu corona, lakini Brazil Nakwambia Argentina.
Ngure bana, mchanganuzi mwenye chuki huyu. Mimi nachukua pumziko alafu turejee. Wewe una chuki bana.
Sina chuki kakangu.
Una chuki.
Timu yangu sina uchuki.
Umpendi Messi na hamna gota Arsenal. Tuchukue pumziko fupi alafu tunarejea tufunge uchanganuzi wetu. Hatari sana kwenye kipindi, ndio nataka tufunga funge tukienda zetu. Silas, mchezaji mgani ambao unamtazamia kumtazama kwenye kombe la dunia na unahisi labda ni nafasi yake ya kujitangaza kwenye dunia, labda ni kijana mchanga ama ni jamaa mwenye uzoefu?
Golden boy. Unapomwangalia Bellingham, huyu mchezaji wa Borussia Dortmund, amekuwa nafasi nzuri, amejionyesha na mchezaji ambaye wengi tutamuona na atahuenda akakuwa na mafanikio.
Naam.
Ndio.
Hauhisi bana hawa wachezaji wa Uingereza wanasifiwa tu bana?
Hakusifiwa na ansifiwa, lakini unajua unapoangalia mtazamo wangu jinsi anavyocheza mechi.
Naam. Hata umtaji Bukayo Saka.
Bukayo Saka pia ana uwezo, ana mafanikio, anazo nguvu, anazo tajriba.
Naam. Naam.
Unajua kila siku kombe la dunia lina mchezaji ambaye anakuja anachipuka. Unajua Euro tukamjua Saka alichipuka.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo unahisi yani nafasi pia ya Bellingham kudhibitisha kwamba yeye ni mchezaji nyota.
Ndio, itakuwa kubwa.
Haya. Finali sasa umesema Netherlands wamenyane na nani?
Uholanzi. Timu yako kubwa, timu Argentina.
Haya, tuangalie ratiba ya mechi za leo. Yuko Uingereza dhidi ya Iran. Uingereza dhidi ya Iran ambao ndio mechi ya kundi B itakuwa inasakatwa leo saa 10. Kuna Senegali dhidi ya Netherlands. Mechi nzuri sana pia hii, mabingwa wa bara Afrika wakijaribu kuwakilisha na angaa kuanza sakasaka zao, itakuwa vizuri pia. Unajua timu za Afrika zikifunzwa na makocha wa Afrika kwa mara ya kwanza kwenye historia, wanajaribu kuona kama watavunja rekodi ya kufuzu hata nusu fainali. USA ama Marekani dhidi ya Wales, kwenye ni mechi pia ya saa 4. Alafu kesho yuko Argentina dhidi ya Saudi Arabia, Senegali dhidi ya Netherlands, mechi ya Group A. Kuna mechi pia Group B. Alafu kuna hizi za Group C, Argentina dhidi ya Saudi Arabia ambayo itakuwa inasakatwa kesho saa 7. Denmark dhidi ya Tunisia, wana Afrika wetu pia kesho saa 10. Saa 1 yuko Mexico dhidi ya Poland. Lewandowski hapa akijaribu kuwazima wale vijana wa Mexico. Alafu France dhidi ya Australia ndio mechi pia nyingine ambayo itakuwa inafunga ratiba ya kesho. Itakuwa inafunga ratiba ya kesho saa 4. Mechi nzuri sana.
Lakini si Mungu tu asaidie, yani tupate tu vinono, mifuko ikae vizuri. Alafu bana ndio tukuange na marafiki kama Ojwang hivi, Sheka, kwenye itakuwa raha sana. These guys wamefurahi sana, alafu wako team Brazil wanajipiga kifua. Sijui nini. Sijui nini. Ojwang, nitafutie ile video ya Sheka ile ya akizunguka na mpira hivi. Sasa alafu niambia hao ndio watu una support. Kuna uwezekano Brazil haitafanya vizuri kwa sababu ya mashabiki wake, si ati wachezaji. Yani umeona timu yani, kuna timu inaweza angushwa na mashabiki kama Arsenal kwa muda mrefu.
Mashabiki tu. Mashabiki.
Anyway, asante sana Ojwang pia na Emperor Sheka amefuatia kipindi.
Nashukuru.
Sema utamu tamu team Brazil. Tumerecord Brazil, Sheka, Ojwang. Alafu unaweza wafuatia pia kwenye kipindi cha Rice Today. Ojwang anapiga Alhamis on Thursday TBT hatari sana. Alafu Emperor Sheka anapiga kipindi cha Entertainment Friday, inakuwa maridadi sana. Ndakuwa pia najaribu kuwatembelea once in a while, tunaongea mambo ya World Cup. Itakuwa vizuri sana. Niliwaambia muweke maombi, tupige hata kipindi ya World Cup. Muweke maombi sana,
Ndio maana.
tufunge kipindi. Labda kwa mashabiki waambiaje kuhusiana na Qatar ama watarajie nini kuhusiana na vitu ambazo wewe umefuatia?
Aha.
Kuna watu wanasema mambo ya vileo. Vileo hakuna kwenye nyuga, lakini kuna sehemu za vileo. Sasa ni vibaya kwa sababu hizo sehemu za vileo ni ulewe, alafu kama hazijashuka huwezi toka.
Hautoki. Hey. Eh?
Yeah, kuna marafiki najua hawezi survive Qatar bana, kwa sababu kupiga kidogo jamaa volume iko 35.
Ni kweli.
Qatar wazuri kweli.
Ni kweli, tuwaheshimu wale dini yao.
Naam. Naam.
Ni vyema tuheshimu dini yao.
Naam.
Ndio.
Tufunge kipindi labda na mashabiki, ongea na zungumza na mashabiki ambao labda wanafuatia pia kombe la dunia, na ambao wana support timu ambazo hazina uwezo.
Ndio basi. Kwanza ni kuwashukuru mashabiki wa Uholanzi, najua si mimi peke yangu. Na tunapoendelea kushabikia kombe la dunia, wacha tuone soka, tufurahie. Basi.
Ni kombe la dunia.
Ndio.
Si ati tumekuja hapa pia humanitarian movement ama
No, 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 ni kombe la dunia, lazima watu washerekee, wafurahie.
watu wa focus na sherehe za mpira na sherehe.
Za soka peke yake. Ndio.
Mara ya mwisho nilikuacha, sikukuacha na sherehe, inaonekana unazipiga. Tufunge kipindi, sisi tumeenda zetu.
Hizo ni kejeli zako.
Tunasema ni shukran wa jazlan sana.
Sherehe ya kuona soka kakangu. Ni sherehe ya kuona soka.
Sherehe nyingi, piga barida.
Nategemea jinsi
Unajua barida nyingi, barida soda, barida
maji baridi pia dasani bado ni sherehe.
na kwani Dasani wamekulipa? Nataka tufunge kipindi kwa sababu ndio hivyo, lisa limefikia twenzetu, lakini tutakuwa tunajaribu kukupa raha raha za Qatar kwa hivi na hata ikuwe refu refu kidogo kwa muda muda, tutakuwa tunapanga panga hayo.
Ndio.
Yani KUTV kujaribu kukupa pia raha za Qatar. Itakuwa vizuri sana. Timu yako ishabikie. Ukishinda unasherekea, au ukishinda unasherekea. Ukishinda unatulia pia, na unatulia na adabu. Tena usisumbue watu bana, timu yako kapigwa. Sisi tunaenda zetu, tupatane Jumatatu. Kwa wote ambao wamefanikisha kipindi cha Micharazo Michezoni, kuna Ryan Ngure huko mwelekezi wangu, imenipa raha sana, na wote ambao wako hapa ndani ya studio. Niseme ni asanteni sana. Tufanikishe hivi Jumatatu kama kawaida. Mimi ndio Peter Pinches, kijana taratibu. Be happy for no reason.